Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji wa page yetu ya Facebook na YouTube. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Kwa majina naitwa Nabii Samson S. Rolinga wa kanisa la Omega Mbezi Africana, Dar es Salaam. Nimepata message ambayo nataka nikushirikishe baraka sana katika siku hii ya leo, niseme na wewe, na ninaamini baada ya kusema na wewe Mungu lazima ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Hebu niombe sasa kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema na wakati huu. Roho Mtakatifu, karibu ukanene na msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki kifupi na ujumbe huu mfupi, katika jina la Yesu Kristo. Namwombea mtazamaji wangu wa Facebook, namwombea mtazamaji wangu wa YouTube, namwombea mtazamaji wangu wa Instagram, kila mtandao wote wa kijamii popote ulimwengu mzima wanaoangalia, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Napenda nishiriki na wewe siku ya leo kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu alisema nami. Wakati ninafanya maombi ya ibada ya jana ambayo ilikuwa tarehe 28 asubuhi, kuna kitu ambacho niligundua. Watu wengi tunajaribu kupambana na vitu lakini hatupati mpenyo. Lakini leo nataka nikualike katika ibada zangu ambazo tumekuwa tukifanya hapa, ambayo imekuwa ikionekana nguvu ya Mungu kubwa sana. Ibada ambayo Mungu amenipa ufunuo wa tarehe 5 mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hii tarehe 5 mwezi wa 5 nataka nikuelezee kidogo, alafu nikualike katika ibada hii. Na utakapopata clip hii ninaomba ushare na mwenzako, Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwanza nijaribu kueleza maana ya tarehe 5 mwezi wa 5. Hizi sisi kwa huduma za kinabii tunaita ni tarehe za kinabii, prophetic day. Ninaamini kwamba hii ni siku maalum ambayo Mungu ukitamka chochote kwa imani lazima Mungu atafanya. Na pia hii tarehe 5 mwezi wa 5 kwa ufunuo wa Biblia katika namba 5. Kwanza ukiangalia namba 5, nataka tumwangalie mtu mmoja tu katika Biblia ambaye anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto wa mzee Yese, na ambaye alikuwa ni mtoto ambaye hakuwa na kibali kwa baba yake na alikuwa akichunga kondoo. Hata kaka yake alipokuwa Eliabu alikuwa akimdharau sana, kaka zake walikuwa akimdharau sana Daudi. Tunaweza tukaangalia historia ya Daudi mwanzo ilikuwa ni kijana ambaye alikuwa akidharauliwa sana. Lakini napenda nikupe kitu ambacho Mungu alifanya kwa Daudi. Kwanza katika kutambulishwa kwa Daudi ni wakati wa vita ambapo wana wa Israeli walikuwa wakipigana na Wafilisti. Lakini alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa akitetemesha na kuiogopesha Israeli ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Hii ni nafasi kubwa ambayo ilimpa kujulikana Daudi, na ni nafasi kubwa ambayo Daudi alipata kibali kwa mfalme Sauli. Na nataka nikwambie, watu wengi wanapokutana na vita na changamoto wanafikiri Mungu amewasahau. Sikiliza nikwambie, vita yako, changamoto yako, kuna fursa ambayo Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Lakini hii tarehe 5 itakuwa inaitwa ni ibada ya kumpiga Goliath. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia ile sura ya 17 utakutana na hii habari ya Daudi. Lakini ukiangalia anajaribu kueleza kwamba Daudi alikuwa ni mtu wa aina gani. Lakini nitasoma mstari wa 40. Nitaanza mstari ule wa 38.
mpaka 40, alafu nitaruka kidogo. Ndipo Sauli akamwita Daudi, akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dilili, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Hapa alijaribu mfalme Sauli kumvisha mavazi ya kwenda kupigana vita, drili, chapeo na vitu vya kivita, ni sawasawa ni silaha kubwa za kivita. Lakini alipozivaa Daudi hakuweza kupata uhuru wa kupigana ile vita. Kwanza kumbuka, Daudi alikuwa ni mdogo na alikuwa ana umbo dogo, lakini akaona hivi vitu vya vita, hivi vitu silaha za kimwili hazinitoshi. Ilibidi aisikilize sauti ya Mungu. Alivyoisikiliza sauti ya Mungu, ndipo pale aliweza kugundua kwamba hapana, Mungu anamwelekeza nini. Akachukua mawe matano na chapeo, tena mawe laini, mawe laini. Hii ina maana kubwa sana. Kwa nini alichukua mawe matano na akaenda kwa nguvu ya Mungu? Unaona Daudi huko anasema, wewe umenijia, lakini mimi nitakujia kwa nani? Kwa Bwana wa majeshi. Ukiangalia mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kwa hii ilikuwa ni maelekezo ya Daudi kuweza Mungu alijaribu kusema na Daudi, aliongea na Daudi kwa habari ya nini ashike silaha ipi. Ijapokuwa mfalme alijaribu kumvisha silaha za kimwili ambazo ni kubwa, lakini Daudi hakuweza kuzitumia. Alijaribu kuisikiliza sauti ya Mungu. Alipoisikiliza ndipo alipata kuchukua yale mawe matano tena laini na chopeo. Sasa hii mawe matano, kwa nini hakuchukua mawili? Kwa nini hakuchukua matano? Maana ya kwanza ya mawe matano, kwanza ni huduma tano za Mungu. Lakini pia katika mawe matano, jiwe moja lilimpiga Goliath, yule Mfilisti akapotea. Sasa ibada ya tarehe 5 nitakuwa nikifafanua zaidi juu ya huduma tano, na pia nitakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kupigana na Goliath wako. Goliath wako anaweza akawa ni magonjwa. Goliath wako anaweza ukawa ni umaskini. Umaskini ni roho. Goliath wako anaweza akawa ni mafarakano kwenye ndoa. Goliath wako inaweza ikawa ni mizimu kwenye ukoo. Goliath wako inaweza ikawa ni matatizo ya kiuchumi. Hivi vyote ni Goliath ambao wanapigana na wewe, wanajaribu kumfanya Mungu atukane. Kumbuka Goliath alikuwa anawatukana wana wa Israeli kwa sababu alikuwa anaonekana ana nguvu. Sasa leo mateso yako, matatizo yako, changamoto zako, watu wa dunia wamekuwa wakisema Mungu wako yuko wapi? Mungu wako mbona hatumuone akikutoa kwenye mateso haya? Mungu wako mbona amenyamaza? Nataka nikwambie kwamba tarehe 5 ni siku ambayo Mungu ataenda kujitukuza. Na Daudi huku chini akasema, katika wote watu watajua ya kwamba huyu Mungu ndiye Mungu aliye hai. Nataka nikwambie baada ya ibada ya tarehe 5, wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Facebook na YouTube na channel nyingine, mitandao ya kijamii, baada ya ibada ya tarehe 5 kuna watu watajua shuhuda zako. Kuna watu hautahitaji kuwasimulia, lakini wataona kile ambacho Mungu atafanya. Usiogope. Kwanza kitu kingine, vita ilimfanya Daudi kujulikana. Yamkini umedharauliwa. Kumbuka Daudi alikuwa ni mtu aliyedharauliwa. Hata Goliath Ongea maneno ya kumdharau Daudi, lakini hakujua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Nataka nikwambie, mtu mwenye kitu cha Mungu ndani yake huwa anaweza akadharaulika, lakini nataka nikwambie, wakati wako unapofika, Mungu huwa anajitukuza. Mungu anatumia vinyonge. Kumbuka Daudi alitumiwa ni mtu aliyekuwa mnyonge, aliyedharauliwa, na bado akatumia mawe ambayo yalikuwa ni laini, ambayo hayana nguvu, ambayo sio mawe magumu, anasema mawe laini. Mungu huwa anataka kutumia vinyonge ili ajitukuze. Kumbuka maisha yako unayopitia, changamoto zako unazopitia, baada ya ibada ya tarehe 5, ninaamini Mungu ataenda kutoa hapo ulipo. Nitafundisha zaidi siku hiyo ya tarehe 5. Ndugu mtazamaji, nataka nikupe tu introduction ya somo langu ambalo litakuwa linaitwa upako wa kumwangusha Goliath wa maisha yako. Nguvu ya kumwangusha Goliath wa maisha yako. Itakuwa ni somo la ajabu sana. Tarehe 5 mwezi wa 5 usikose. Ibada itakuwa ni katika kanisa la Omega hapa Dar es Salaam, Mbezi Beach, Africana, wilaya ya Kinondoni. Au ukifika Africana ulizia kanisa jipya au naenda kwa Nabii S.S Rolinga ambalo kanisa hilo liko Mbezi Beach Africana. Ukishuka uliza dereva bajaji, dereva yeyote, pikipiki, taxi, mtu yeyote atakuelekeza mpaka kwenye kanisa hilo. Na pia kwa wale ambao wako mikoani, unaweza ukahudhuria ibada hii kupitia YouTube live na pia kwenye Facebook. Lakini kuna ambao wako nchi za nje, kanisa la Marekani, nawapenda sana watoto wangu ambao wako Marekani. Mungu atawagusa katika ibada hiyo, ambayo itakuwa huku ni saa 11, yenyewe itakuwa kama saa 3 asubuhi au saa 4. Ninaamini Mungu atawagusa. Kwa hiyo wewe ulioko Marekani, endelea kufuatilia ibada hii ya tarehe 5 mwezi wa 5 ambayo ni ibada ya kinabii kupitia website ile ile, kupitia ile ile link yetu ile ile ya Facebook na YouTube. Ulioko Marekani, ulioko Uingereza, ulioko Canada, ulioko South Africa, naamini Mungu atazidi kukubariki. Na pia wewe ulioko Marekani, Mungu anaendelea kufungua kupitia prayer line yetu ambayo inaitwa Prophetic Prayer Line, ambayo inafanyika kila siku ya Jumanne ya Marekani saa 3 usiku na ya Ijumaa ya Marekani saa 3 usiku. Na wewe ambaye uko South Africa na nchi zingine, Mungu atazidi kukufungua kupitia maombi yangu. Sasa naomba ndugu mtazamaji, utakapopata clip hiyo, jaribu kufanya uinjilisti na maisha yako hayatabaki kama alivyokuwa. Na ninakutabiria kabla hata ya tarehe 5 Goliati wako lazima aanguke. Kabla hata ya tarehe hiyo 5 lazima Goliati wako ataenda kuanguka. Na kutabiria wewe ndugu mtazamaji, kabla ya tarehe 5 Mungu ataenda kukushangaza. Yamkini umekuwa ni mtu wa chini wa kudharauliwa. Nataka nikwambie, ninakutabiria Mungu ataenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Na kutabiria wewe ambaye hauna mtoto, Goliati wako aliyekuwa ameshikilia mtoto, natabiria tumbo lako la uzazi lipate mtoto. Na kutabiria wewe ambaye hauna kazi, tarehe 5 siku ya kinabii, Mungu kabla ya tarehe 5 atakupa kazi yako. Na kutabiria wewe ambaye ndoa imevunjika, mafarakano kwenye ndoa, narudisha ndoa yako, narudisha amani kwenye ndoa yako. Na kutabiria wewe ambaye uchumi umeanguka, nataka nikuinue katika uchumi, Mungu atakufanya utambulike. Na kutabiria wewe ambaye umekaa kwenye nafasi moja ya kazi, kupitia ibada hii ya tarehe 5 Mungu atakupeleka katika kiwango kingine cha kazi. Mungu atakupeleka kiwango cha juu. Kumbuka Daudi alikuwa amedharauliwa, alikuja kuwa mfalme katika Israeli. Na mimi nakutabiria Mungu atakupa cheo kikubwa. Nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ngule hai. Asante Bwana Yesu. Kumbuka kabla hujaokoka huwezi kupigana vita hii ya kumpiga Goliath ukiwa bado una vitu vya giza. Kama hujaokoka unaweza ukarudia maneno haya. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Ninakusii, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, na kuanzia leo ninaokoka. Ee Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kushinda dhambi. Nakataa kila nguvu za giza, matambiko, mizimu na kila uchawi na nguvu na dhambi nilizowahi kufanya. Ee Bwana Yesu, unifanye kuwa mwanao, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kwa sala hiyo fupi tayari umeokoka. Kama uko mikoani, tafuta kanisa lenye nguvu, lakini kama uko Dar es Salaam, njoo kanisani, mahali hapa Mbezi Beach Africana, shuka hapo, njoo kanisani, utafika. Kumbuka, huwezi kufanikiwa duniani kama maisha yako hujawekeza kwa Mungu. Chochote ukitaka kufanya zaidi, lazima uwe zaidi kwa Mungu, na Mungu akubariki.
Usikubali kukosa ibada hiyo ya kinabii tarehe 5 mwezi wa 5 siku ya Ijumaa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni. Usikubali kukosa. Na pia ibada zetu siku ya kesho Jumapili, njoo katika ibada ya Jumapili ambayo itakuwa na nguvu kubwa. Nitakuwa nafundisha imani ya kuhamisha milima. Watu wengi wanapitia kwenye changamoto nyingi, lakini kinachoangusha chini wanaomba, lakini kinachoangusha chini wanaomba maombi ambayo hayana imani. Kwa ni ibada ambazo zimekuwa na nguvu. Siku ya Jumanne na Jumatatu ni siku zangu za kukutana mtu mmoja mmoja, na unanieleza matatizo yako, na Roho Mtakatifu anaponipa unabii juu yako nitasema na wewe na nitakwambia wapi kuna chanzo gani cha tatizo, na Mungu atasema na wewe na atakufungua, na baada ya hapo utafanikiwa. Watu wengi sana wamefanikiwa na watu wengi sana wamefunguliwa, na zaidi ya yote ninakuombea baraka duniani na pia ninakuombea roho yako ipate kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Usikubali kukosa. Na kukumbusha tena, usikubali kukosa ibada ya tarehe 5 mwezi wa 5 siku ya Ijumaa. Bwana akubariki sana. Tutakutana tena wakati mwingine katika mitandao hii ya kijamii. Amen.